Bwana, habari za mida, mabibi na mabwana, habari za wakati huu. Habari ni Alobo Vibes kwa kipindi chake ambacho ni kipindi bora, ambacho kipindi tajwa ambacho kinaitwa na Moses kwenye mic. Na leo tuko na mgeni wetu kabisa kwenye mahanga zetu za Alobo Vibes na atatuambia moja mbili tatu. Na kabla sijaendelea, labda nikutambulishe tu kidogo. Huyu hapa anaitwa ni Bimwara na sio mgeni sana kwenye TV yetu ya Alobo Vibes. Bwana, nisisemi sana kwa hichi kipindi sio kigeni, na kama ulikuwa bado kwako ni kigeni na ulikuwa bado huja subscribe, basi fanya kitendo cha hivyo, subscribe and turn on notification ili kupata kila tukiupdate video zetu, ili uwe wa kwanza kuziona na uwe wa kwanza kuzipata, na ili usijijutie nini MB zako. Bwana, cha mwisho utafaa kuachia comment na kulike kama kitu chetu kimeenda bora, na achia comment ili tujue nini la kufanya na tujue kama kazi yetu ilienda vizuri sana. Na kwenye kipindi chetu cha leo bwana, tuna kitu maalum, kitu kizuri sana. Kwenye Fact of Life tutazungumzia swala lile la mtoto. Kwa mfano umetengana, maana mimi na Bimwara sio wageni, kuna masuala fulani ambayo tumeshaongea na kuna vipindi ambavyo tumeshapitisha na kuna changamoto na maoni mbalimbali ambayo tumeshazungumzia. Kwa yeye aliwahi kuachika na aliwahi kuachana na mke wake. Kwa kuna changamoto zilizotokea na walibahatika kuzaa mtoto mmoja, na kule ambapo alipoenda mtoto kwa baba kuna maswali, unajua tena wazazi wetu wa kike kwa wana ile maneno ya kujiproud kwao kwamba kuonekana ndo bora zaidi ya baba. Hata baba atakuwa ametoa hela kumpa mtoto wa mwanamke au aliyekuwa au tuseme mzazi mwenzake ili amfikishie mtoto, utakuta mtoto mama anamnunulia kitu anajidai kwamba yeye ndo amenunua wakati baba ndo amekitoa. Kwa hayo tutayajua na Bimwara atafafanua kwa undani zaidi. Hebu tumsikilize baba Bimwara, mambo ni aje?
Poa mzee baba shwari.
Safi, habari za siku.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu fresh.
Bwana, asante sana. Bwana, Alobo Vibes ipo na wewe tena.
Naam.
Nafikiri sio mara ya kwanza kabisa kuwa nasi.
Kabisa.
Na leo kipindi cha leo tutazungumzia topic fulani maalum kabisa ambao ulisema kwamba wewe uliwahi kuwa na mzazi mwenzako na uliwahi kubahatika naye mtoto mmoja na ulizaa naye mtoto.
Yeah.
Kwa zipo baadhi ya huduma unazitoa, lakini unajua wazazi wetu wa kike unaweza kutoa huduma hiyo, mwisho wa siku akasema ni yeye kwamba ndo amefanya nini, ametoa huduma ile, wakati ni yeye, ni wewe ndo umetoa.
Ndio.
Na zipo changamoto mtoto ambaye anayekuwa kwa baba, mara kwa baba, mara kwa mama, kwa baba, kwa mama, kwa kuwa zipo changamoto za kuaje. Kwa wewe kama wewe, kwa mfano kwa kipindi hicho ambacho ulichokipitia, unaweza kutuambiaje kwa mtoto wako kipindi umetoa huduma kama zile?
Yeah, ni nashukuru sana kwanza kwa kipindi hichi kuja tena mara ya pili.
Na.
Kwa hiyo hapa tunaongelea mada kama hiyo. Nataka kusema kwamba mimi niliwahi kuwa kwenye mahusiano, niliwahi kuwa na mke, bahati mbaya tukawa tumeachana.
Na. Na.
Tulibahatika mtoto mmoja wa kiume, kiasi kwamba kila mmoja alikaa kwao. Sawa, mwanamke akakaa kwao na mimi nikakaa nyumbani. Sasa changamoto zinazotokea katika masuala ya mtoto au ya watoto anapokuwa kwa baba au kwa mama.
Kwa mama.
Mtoto zaidi sana anapokuwa miaka chini ya 7 anakuwa ipo kwa mama.
Kwa mama zaidi na.
Asilimia kubwa sana kiserikali ipo hivyo. Sasa changamoto ambazo mtoto anazipata kwa wazazi sasa, kwa sababu kuna malezi ambayo yapo tofauti mtoto anapokuwa kwa wazazi wawili mpaka anakuwa mkubwa miaka 18, na mtoto anayekuwa kwa mzazi peke yake mmoja tu anakuwa yupo tofauti kiasi kwamba akisema afikishe miaka 18 anakuwa na mazingira ambayo yapo tofauti.
Kabisa. Yapo ya tofauti kidogo nao.
Kuna upendo ambao unakuwa umejigawa, anakuwa amebesi kwa mama zaidi sana kuliko kwa baba, na ni changamoto nyingi sana zinakuwa zinatokea kwa mtoto mpaka aonekane ana besi kwa mama zaidi sana.
Kwa baba na. Na.
Sasa inatokea vipindi unapokuwa labda katika swala lile la matumizi.
Na.
Labda matumizi ni matumizi ya hela, mtoto anakula kule, mtoto anatakiwa avae. I mean that kuna manguo, viatu, kusheviwa, kuumwa, kupeleka mahuduma kama hayo. Kwa yote yanakuwa hapo chini ya wewe mzazi wa kiume zaidi sana, kwa sababu mtoto anapoumwa kule yeye lazima atakuja. Ona mtoto ni hivi, mtoto anaumwa, mtoto anakosa nguo na nini, ni wewe mzazi. Sasa inafikia hatua wewe mzazi sasa, wewe unapokuwa unatoa hizo huduma, mzazi wa kike kwa sababu yeye ndo anakaa na mtoto, anapoenda kule anakuwa anafanya vitu ambavyo vinakuwa vipo tofauti na kuonekana kwamba wewe huduma huzitoi.
Tofauti. Au zitoi, ni kweli ya.
Kwa kutaka kufanyia kitu kibaya tu kwa mwanao ili mwanao akuwe na ile mazingira kutokuelewa wewe.
Kwa eti kwamba baba ni mbaya.
Baba ni mbaya, kwa sababu katika kuachana kila mmoja waga anajivutia upande wake. Yeye ndo alinisumbua, sijui alinihangaisha, sijui mara nini na nini, kiasi kwamba anamjenga usugu mtoto ili waendelee kuonekana mbaya. Na huku wewe sio mbaya, kwa sababu yeye anakuja kuomba msaada kwa mtoto kwamba mtoto anaumwa hivi na hivi, wewe unatoa hela.
Mbaya zaidi.
Lakini anapoenda kule inaonekana yeye ndo anafanya lile jambo. Kwa hiyo ni changamoto kubwa sana tunayopata hasa sisi wazazi wa kiume tunapokuwa ambao tumetengana.
Ambao mmetengana na wake zenu.
Na hiyo inakuwa ni changamoto tunayompata mtoto kwa mzazi wa kiume, inajenga wadui, kwa maana mtoto anakuwa na mazingira kujua kwamba kipindi mimi nilikuwa nipo kwa mama, baba alikuwa anifahamu kwa swala hili, swala hili, swala hili.
Wadui.
Ni mama ndo alikuwa Nifahamu kiasi kwamba hata mtoto anaweza katokea kule akitaka amkairishe mtoto ubaya kwa mzazi wa kiume, hata mtoto anaweza kakosea, sawa, anasubiri mpaka nitamwambia baba yako, si unajua baba yako alivyo mkali, ili kusudi mtoto aniogope mimi.
Akuogope wewe.
Kiasi kwamba hata nikikutana na mtoto wangu njiani, nikiwa marafiki zangu nikimuita mtoto, mtoto anaogopa, anahofia kwamba baba atanipiga, anaogopa, anaenda anakimbia.
Aha, baba atanipiga ni kweli.
Kiasi kwamba inatupatia changamoto tu kwa marafiki zetu kwa kujua kwamba ule pale ni mwanae. Sasa mbona namuita namuogopa?
Anaogopa ni inakuwaje?
Unaona? Hii inatuletea changamoto na tunajisikia vibaya zaidi sana.
Okay.
Yeah.
Na baada ya hapo ukagundua kwamba hizo tabia hizo wanawake wanazo kwa na wana vile vitishio vya kuogopesha watoto kwamba bana babako mimi ukinifanyia hivi nitakutia babako, ili akuogope wewe, ili amuamini mama sana. Na baada ya kutoa hata tuseme ni jukumu lile au tuseme matunzo, yani tuseme hela za mtoto za kumhudumia. Kwa baada ya kugundua vile, wewe kama wewe mzazi ulichukua ni njia ipi ambayo uliyotumia ili mtoto, japokuwa mama anaweza kumwambia vile, lakini akija kwako mtoto asikuogope na ajue kama wewe unatoa matumizi, ulichukua njia gani pale?
Njia niliyokuwa nikichukua mimi kama mimi sasa.
Na.
Yaani mama mtoto akija kwamba mtoto kule anahitaji kitu fulani, mimi kwa mwambia basi poa, hamna shida, wewe nenda, mimi nitakuja.
Amna. Aha.
Mimi naondoka kule ambako kupo mtoto wangu. Sawa, naondoka kule, napiga hodi, nakaribishwa, napewa kiti, nakaa. Namuita mwanangu, mwanangu anakuja, habari mzima mzima, nini tatizo? Mimi sina kiatu au mimi sina nguo au mimi naumwa. Okay, poa. Nilikuwa nikiingia kwenye wallet, nafungua wallet, nampatia mtoto wangu hela, namwachia yeye hela mtoto wangu, afu narudi.
Unatoa unamwachia mtoto.
Kama ni masuala sijui ya kula na nini, naenda kuchukua chakula madukani, nampelekea mtoto wangu, napeleka kule, nampatia mwanangu kwa mikono yake mwenyewe.
Unapelekea mwenyewe moja kwa moja. Aha.
Kwa hiyo ilinisaidia na kwa kujua mtoto kiasi kwamba alikuwa na aweza kafanya siku mbili aje nyumbani. Kwa mazingira hayo niliyojichukulia mimi kusema kwamba kila chochote kile ambacho kinahitajika kwa mtoto wangu, mimi nilikuwa nikienda mwenyewe nikimpatia mtoto wangu kwa mikono yake mwenyewe.
Oh.
Hapo nilijijengea mazingira mazuri sana kwa mtoto wangu kiasi kwamba akawa anafanya, yani haiwezi kapita siku mbili aje nyumbani, kwa sababu nilijijengea mazingira kama mtoto akaona kwamba nina upendo naye.
Haja kututembelea. Okay. Okay, ni safi. Asante sana. Na vipi wife kipindi, sababu unajua wanawake wanazidiana. Kwa hiyo aliona njia bora ya kumwaminisha mtoto ni yeye kutoka kule kuja kwako na kuomba hela za matumizi. Sasa ukaona hapana, hiyo njia mimi kwangu sio bora, ili mtoto akuniamini lazima nifike pale nyumbani. Ngoja kwanza twende moja. Unajua watu ambao wameachana, bro, tuseme kweli, ukifika nyumbani kwao, kwanza wazazi wa mwanamke watakuona kama vile tishio fulani hivi, yani kitu fulani ambacho kimefika pale nyumbani lazima kukemee. Kwa ulivyokuwa unafika pale nyumbani kwenda kumuona mtoto wako, kwa mke wako ule ambaye ni mzazi mwenzako alikuwa anachukuliaje na upande wa wazazi wake kivile zaidi?
Ya, ni kusema kama mimi kiasi kwamba familia ya mke wangu ilikuwa ina ubaya na mimi, ila mimi na mke wangu ndo tulitofautiana kidogo tu katika mazingira ya mahusiano ya mimi na yeye tukatofautiana, ila familia yake kama familia yake nilikuwepo mimi nikifika wananipokea tu vizuri tu, ila utaratibu ulikuwa tofauti sana zaidi sana kwa mama mtoto.
Okay. Ya mahusiano.
Alikuwa hataki kunielewa. Yeah.
Na alikuwa kama alikuwa anataka kukuelewa, alichukua maamuzi gani? Yeye kwa kuwa uamuzi wake alikuwa anachukua yeye, alikuwa anapenda mtoto, aone kama vile mama ndo anatoa. Kwa sijui kama ni baba. Sasa wewe ukachukua ile majukumu ya kwenda kule. Sasa mama kama mama, kipindi unafika kule unampa mtoto, alikuwa anachukua maamuzi gani? Je, aliendelea kuja au alisitisha moja kwa moja kuja huko?
Zaidi sana kipindi naenda hivyo, naenda kupeleka matumizi hivyo. Sasa kule mtoto anapokuwa amepata utofauti kama vile nguo ndo zimemwishia au anaumwa, mama mtoto alikuwa akija ananiletea ripoti. Ananiletea ripoti kwamba kule mtoto anaumwa.
Lakini hahitaji tena hela hapo. Kwa ni ripoti tu.
Alikuwa tena hahitaji, alikuwa analeta tu ripoti.
Kama utafika utofika, imeisha.
Mimi namwambia poa, hamna shida, mimi nashukuru, kwa wewe nenda, mimi nitakuja. Kwa hiyo tuliendelea hivyo. Hiyo ni baada ya mimi kuona utofauti ambao unaanza kujitokeza kwa mwanangu na yale maelekezo ambayo yanakuwa yapo tofauti. Yes, unajua watoto wake zetu waga wanapenda sana kujipendelea ili aonekane kwamba ni mzuri zaidi sana.
Kujipendelea, okay.
Watoto sisi watuone si wa baba ni wabaya. Baada ya mimi kuligundua hilo swala, ilibidi mimi ni change. Alivyokuwa akija hivyo akiniambia hivyo, mimi namwambia nitakuja nyumbani. Na basi nilikuwa nikiondoka nyumbani kule nikifanya taratibu kwa kile kinachohusika pale.
Okay, asante sana bwana kwenye kipindi chetu cha Fact for Life, na mada ya leo siku kabisa ni mada nzuri ambayo imetufurahisha ni kwa ujumla. Kwa hiyo tuende kwa swali la mwisho ambalo tuseme mtoto kipindi cha kumfanyizia hivyo na kipindi cha mama alikuwa anamwambia maneno fulani, nafikiri lazima atamwambia ili kuaminisha kwamba yule baba ni mbaya. Na baada ya kugundua hivyo kafanya vile, kwanza akasema hapana, mimi nitachukua way nyingine ya kujisaidia ili mtoto afanye nini, abadilike. Sasa baada ya hapo, je, mtoto alibadilika?
Yeah.
Alikuwa kwenye mazingira gani? Kwa upande wako uliona mtoto alikuwa kwenye mazingira mazuri au vipi? Aliendelea kuwa na mazingira ya ujombani tu?
Mtoto kwa sababu ilitokea hatua mtoto hajakaa na wajomba sana.
Haijakaa na wajomba sana, ilifikia hatua kabisa yeye na wajomba wakawa
Wametengana.
wametengana kidogo. Kwa hiyo mtoto aliendelea kubaki kuwa na mama. Sasa mtoto alivyozidi kubaki kuwa na mama, mtu kulingana na ile mazoea ambayo nijichukuliaga kwa mwanangu, mwanangu akawa na mazoea mazuri na mimi kiasi kwamba kuwa tofauti wote kuhusiana mimi na mtoto na mke na mzazi mwenzangu. Ila hiyo inatokea sana kwa watu wengi sana. Wazazi wa kike wanajifanya kuonekana kwamba wenyewe ndio wajibezi sana kwa watoto kuzidi wa wanaume waume zao ambao wamezaa nao. Hiyo ni changamoto ambazo tunazipata sana kwa sisi wazazi, sio mimi bali ni kwa wengine pia.
Okay, na neno lako la mwisho unaweza kuambiaje wazazi kama wa namna hiyo ambao wanafanyia watoto wao hivyo?
Naam, mimi nataka kusema kwamba kwa wazazi au wazazi wetu ambao wanaofanyia watoto hivyo kwa baba zao, kikubwa nataka kusema kwamba mtoto ana shilingi na pande mbili.
Na
Kwa kuwa shilingi na pande mbili, mtoto pia na yeye ana pande hizi, ana pande mbili.
Pande mbili.
Kwa hiyo pande zote mbili ni za muhimu zaidi sana, kwa sababu mtoto anatakiwa ajue ujombani na ajue ubabani. Kikubwa ni pale maisha ni maisha haya. Sasa wewe unaweza kukosa leo, mimi nikapata kesho. Sasa kama umepata we mke, we mwanamke, kama umepata, basi wewe unaweza kuendeleza familia pia.
Kama haya.
Kuna siku na wewe utakosa, mimi nitapata, nitaziba pengo ile kusudi tupate kuishi vizuri na familia wote kiujumla.
Ukaziba hiyo pengo iliyopita. Na
Isiwe sababu kwamba tumeachana ndo labda tuwe maneno maneno. Hapana, kuna leo na kesho.
okay.
Kesho haujui pia itakuwa vipi, labda tunaweza kurudiana, haujui. Sasa huko umeshaharibu mengi, ila kikubwa kile nataka niwaambie ni kusema kwamba mtoto ana pande mbili. Kikubwa zaidi sana ni kuhakikisha unampatia mtoto malezi ambayo yapo sahihi na mtoto apate kuifahamu familia ya ubabani.
Ubabane.
Hiyo ni jambo nzuri zaidi sana.
Yeah, okay, ni kweli. Na asante sana. Bana, hii hapa ilikuwa ni Alobo Vibes kwenye kipindi chake cha Fact of Life, na kwa siku ya leo bana tutaishia hapa. Ila kama ulikuwa una comment yoyote ile kutuhusu sisi, basi tushuke hapo chini, acha comment, tutakufuata na tutajua nini kinachoendelea. Kuwa nasi, endelea kufuatilia vipindi vyetu. Nilikuwa naye ni Bimara Baby.
Bwana Bimwara hapa Mchapa Ilala.
Bana, ni Moses kwenye mic.